We're just about to depart to go to the Malawi border. But before we do this, I just wanted to recap on some of the issues which we deal with with the Maasai and which have been brought into focus during this trip. I'm going to ask Tati if he will ask Richard first about eating at a table with a woman. Why is it that the Moran do not sit with their wives or their children, or any woman for that matter, even me? Why do they have to sit at a separate table?
Kaka Richard, mama anakuuliza ni kwa nini nyie Masai huwa hamkai meza moja na wanawake wakati mnakula chakula au watoto wadogo wa kike? Ni kwa sababu gani?
Hiyo ni kwa sababu hilo ni kwamba jinsi kimila kilivyoandaliwa kwamba imetolewa rika kwa rika. Sasa tutakapopewa utawala au labda kutahiriwa ile, yani unakuwa kwamba haitakiwi ule nyama mbele za mama, ndio maana tunaenda kulaga nyama porini. Na huruhusiwi kukaa na mama hata mke wako kula naye chakula meza moja. Chakula ikiletwa lazima atoke nje, na wewe mwenyewe huruhusiwi kula chakula peke yako, unatakiwa ule na kijana mwenzako mpaka atakapokuwa lalisho kwamba mtaenda kuwa wazee sasa. Namna hiyo nani imewekwa kwa muda wa miaka 15, na tutakapofikisha miaka 45 ndio tunaenda kwa lalisho kwamba tunakuwa wazee sasa, tunaruhusiwa tule na wamama, tunachinja pamoja, tunakula nyama mezani na watoto baada tukishakuwa wazee.
He say this is Morani. Morani is starting 15 years to 45. So now it is Morani. So for our culture, it's not allowed to sit with woman, any woman for one table to eating. So if there is another Morani is saw to sit for one table and eating with woman, is getting big, big punishment. So no.
Okay, thank you for that.
Yes.
So he's not allowed until he is 45 years of age to sit with his wife or another woman.
Yes.
And this has been very prevalent on this trip. The second question I'm going to ask is about fish. We have been to Lake Victoria, we've been to Lake Tanganyika, and we've all enjoyed fish dishes. But for the Maasai, they have refused to eat fish. Now, I used to do a food kitchen and a dispensary in Kenya. And one of the things that I used to always do is on the menu of feeding the Maasai is to have a menu of fish soup, chicken stew with vegetables, followed by fruits and a clean cup of water. And I was amazed on this one occasion, there is like 170 women and children sat in this field, and we've asked the mamas to help us prepare the food, so they learn different ways of doing vegetables, etc. And I have this image in my mind of how I was absolutely stunned to see all these mamas and children sat down eating their fish soup with bread, and seven Maasai elders are stood in the centre and they're scratching their heads, pointing with their sticks at the mamas sat eating the fish. So after we had completed the food, we had a question and answer time. And I said to the mamas, "Mamas, why do you not feed fish to your children? Because it's very cheap, it's very nourishing, and it will make them strong Maasai." And the answer they gave me was, yes, we had enjoyed the fish soup, but nobody had shown us before how to cook it. So I was stunned by that answer. So now I'm going to ask Tati to ask Richard, why does he not eat fish?
Mama anakuuliza kaka Richard, alivyokwenda Kenya Kufanya kuna project alienda kufanya kule ya kutoa chakula. Alikuta Wamasai wanakunywa supu ya samaki. Wanachukua samaki wanachemsha na maji safi na kuwapa watoto kwa sababu ni nzuri sana kwa afya. Je, ni kwa nini nyie huku samaki hamli samaki kabisa? Ni kwa sababu gani?
Mimi kwa sababu ile moja kwa moja nitasema nilikwambia kwamba sisi, mimi kama jinsi nilivyotoka kwamba Wamasai zamani walikuwa hawali kuku, hawali samaki, hawali nguruwe, lakini kwa sasa hivi wanaitumia hizo vitu vyote isipokuwa kuna moja moja hawataki samaki tu sasa hivi. Yaani moja moja kwa sababu yaani ukienda mimi naweza nikasemea hata pale kwangu mwenyewe kweli watoto wangu wanakula, mke wangu anakula, hata pale kwa mwenyekiti, mwenyekiti hali lakini watoto wake wote wanakula, na ule babangu mdogo mwingine hali. Yaani inatokea kwa baadhi baadhi, lakini kwa hao watoto sasa hivi na wanawake wote wanatumia samaki.
Sawa. He say before there is no Maasai eating chicken and fish. But now we are started to eating chicken and there is another one is eating samaki. But not Richard. He say is smile bad. Yes.
So Richard doesn't eat fish because he does not like the smile on the fish's face. So that's very interesting. That's personal choice. Our next question is for Light in Africa, our motto is our actions speak louder than words. So where other people are having meetings, having talks, discussions, Light in Africa gets on and does the job. And we have noticed that the change which is taking place in Richard, because he never ever said thank you, Asante Sana, after a meal or anything, not until yesterday, when he finished his meal and said to me, Asante Sana, Mama, thank you, Mama. And then when we left the table, he said, good night. So here we have manners coming into the equation now, which is just fantastic. So this is the first part of our discussion. Thank you.